Nishukuru sana uongozi wa serikali ya mtaa huu na wajumbe wake na mwenyekiti wetu na viongozi wa chama, jinsi ambavyo mmekwenda vizuri katika uongozi wenu. Na washukuru sana, nafikiri tuwapigie makofi. Jambo la pili, nataka niendelee kuambia, wakati naomba udiwani nilijua naomba nini. Na mimi sijakurupuka, nilijua naomba nini, napita wapi, kumwambia nani. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba moyo wangu una raha, una furaha kwamba hata nikiondoka, maana udiwani hauwezi kuwa siku zote, hata mngenipendaje, iko siku lazima nitoke. Na ukishakuwa na imani hiyo utakaa vizuri tu. Shida ni kwamba ukishakuwa kiongozi ukafikiri utoki, lazima usijidanganye. Utatoka kwa mujibu wa katiba, utaondoka watu wakikukataa au wewe mwenyewe kuamua kufanya nini, kuacha. Lakini unaondokaje? Lazima uache alama. Sisi tumezaa watoto, lazima uache historia. Mwanao asema alikuwepo fulani, alikuwa diwani, 1 2 3 amefanyika. Wewe nichukue nafasi hii kushukuru sana Mwenyezi Mungu kama alivyosema mwenyekiti wangu. Lakini mafanikio haya niwaambie ndugu zangu wananchi, sio ya kwangu peke yangu, ni ya viongozi wa mitaa 9 na wajumbe wao na viongozi wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi, lakini pia na wananchi kwa pamoja. Sasa amekushaongea mwenyekiti wetu jambo la soko. Mimi nimezaliwa soko naliona hili hili, nimefika mpaka leo soko liko hivi hivi. Na sisi kwa wakati tunagombea hatukuwahi kuzungumza kama tutajenga soko, nilikuwa naogopa kwa sababu sikuwa na uhakika. Sasa Mungu akipenda, before tulikuwa kwenye mradi ya tactic wakatutoa, ikabidi baki soko moja la sokoni, soko kuu, kwa sababu ya ukubwa wake na ni center. Lakini kama kiongozi lazima ukae vizuri na wenzako. Niliposoma kwenye baraza la madiwani, na naomba ili tuende vizuri tukubaliane. Mimi napongezwa kwa sababu ndo diwani, lakini nafanya kazi na watu kwenye baraza la madiwani pale, kuanzia ODC na wenyeviti wangu wa serikali ya mitaa. Kwenye baraza la madiwani pale nakaa na madiwani wenzangu kata 14, yuko Mheshimiwa Mwajabu hapa viti maalum, lakini yupo kinara ambaye ndio kiunganishi kati ya serikali kuu na halmashauri, Mheshimiwa mbunge wetu Byabato, ambaye anapeleka hoja kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, fedha zinakuja. Kwa hiyo swala la soko la Kashai halijaja kwa bahati mbaya, ni mapambano na mapambano yafanya nini? Yanaendelea. Tumeanza vikao vya ndani na tunaendelea. Hata kesho nimewambia tuzungumze na wafanyabiashara. Mimi sitaki tukurupuke, tuzungumze, tukubaliane. Chombo hiki ni cha kwetu na faida. Soko likishakuwa sawa, Mungu akapenda tukapata soko letu. Wewe uliyekuwa unapanga utapata chumba chako. Hiyo ni moja ya faida. Wewe uliyekuwa unapangisha kama upo, na wewe utaingia kwenye chumba chako, maisha fanya nini? Yaendelee. Kwa tunapanua wigo wa kumsaidia Mtanzania na hasa mwana Kashai. Kwa hiyo swala la soko naomba niishie hapo. Tunaendelea na mapambano, mtuombee kwa Mwenyezi Mungu. Nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru sana mstahiki Meya ndugu yangu Gibson ambaye kimsingi ndiye mkuu wetu wa halmashauri, Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Byabato, lakini pia jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan, yuko Mheshimiwa mbunge Mama Mshashu ambaye bado tuna wabunge wawili hapa, viti maalum na mbunge wa jimbo, lakini pia madiwani wenzangu na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo yote haya yaliyofanyika yanatuhusu, sifa zote zinatuhusu wote kwa pamoja. Jambo la pili, kwenye kona pale kama unakwenda mjini, nyumba moja inaitwa kwa Santu, tunakujua kwa Santu, ile kona watoto wetu wameumia sana, kumetokea ajali nyingi sana, na ni barabara ambayo inakwenda airport. Aingia akilini, barabara moja ambayo inakwenda airport, kwenye kona watu na banana mpaka tunaumia, haiwezekani. Ndio kazi ya kuwa mwakilishi. Wewe nashukuru Mungu, nazungumza na ndugu zangu kama nilivyozungumza hapa awali, Mheshimiwa mbunge wetu, wabunge wetu wote wawili, baraza la madiwani, tumekubaliana kwamba Mwenyezi Mungu akipenda wamtafute ile bwana Santu, wazungumze nao, ile nyumba tunaiondoa, kona inabaki wazi, watu mnapata raha. Huo ndio uongozi, sio bla bla tu. Kwa hiyo mtuombee kwa Mwenyezi Mungu, tumo kwenye mapambano. Jambo jingine ndugu zangu, kulikuwa kuna kelele za mambo ya Kama alivyosema ya kampuni za usafi, tumekaa muda mrefu, tumesema Kashai kwanza, hakuna mliotokea, lakini nashukuru baadaye imetokea watu wa Kashai wale wale. Kwa hiyo nashukuru kwamba swala la usafi hilo limekwisha, kama ambavyo tumeondoa dampo. Yaani mimi shida yangu naweza kusema mwenyekiti, nataka mtu akija kunipinga au anitaki, lakini asinipinge kwa sababu ya kazi, kwa sababu swala la kutomtaka mtu ni hiari ya mtu. Ndugu zangu, uongo ni moyo wa mtu, lakini mtu akinipinga mimi Kambuga aseme nampinga kwa sababu ni mweusi, asinipinge kwa sababu ya kazi iliyoiomba kwenu. Kwa hali hiyo mapambano yanaendelea. Amezungumza juu ya barabara ambayo itakuwa ni historia kutoka kwa mzee Rivers hapo kwenda kwa marehemu Anas kwenda mpaka Tatu Rwanso mwezi wa 7, Mungu atupa uhai, mwaka huu barabara tunaanza kuitengeneza hii. Na kule mbele kule kuna watu waliziba kwenda Tatu Rwanso. Mwenyekiti, nilikwambia na nenda kuambia kwenye mkutano wa hadhara leo, tumekwama Kashai kwa sababu, Chairman, naomba ukae vizuri. Kama kuna mtu aliingia kwenye barabara yetu, watu ni wengi wanataka barabara ile. Itakuwa ni ajabu TARURA wanakuja wanakutana na changamoto, na ndio maana niwaambie wananchi wa Kashai halisi, ile barabara haijaja kwa bahati mbaya. Kule mbele tumejenga culvert. Culvert ni pesa nyingi. Culvert lile ni mshukuru sana ndugu yangu Jack Mvuvi, tumechanga pesa mimi na Jack tumejenga culvert ile kwa pesa yetu ya mfukoni, ili kuruhusu wananchi wafanye nini, waende barabara ifunguke. Na haya ninayofanya sio kwa sababu nina pesa nyingi, najaribu kuona kama nitaweza kujikomboa, nitajitetea, serikali ifanye nini, inikute tunafanya kazi, tunakwenda mbele. Na nimewahi kusema na narudia kusema, hata ningekuwa diwani wa Kashai miaka 15, miaka 20, yale mambo ambayo tumeyafanya ndani ya mfuko wetu nje ya ilani ya uchaguzi ya CCM ya personal, sidhani kama pesa yangu inaweza ikarudi, kwa sababu nazijua. Ukichukua madaraja ambayo tumejenga wenyewe, ukachukua nini, ukachukua sherehe, ukachukua misiba, ukachukua vitu gani, mambo ya kila siku, kusaidia watoto yatima, kusaidia watoto mashuleni ambao hawajiwezi, kulipia uji, kununua uniform, nimekwisha fanya vitu vingi. Lakini baada ya udiwani mimi kuna mbingu inanisubiri. Huenda katika kwa Mwenyezi Mungu nikasalimika kutokana na mambo ambayo nimefanya nini, nimeyafanya kupitia udiwani. Kwa hiyo wala mimi sijutii, nipo nitapita, lakini kwa sababu Mungu amenipa nafasi, nataka tuifanyie kazi. Mwenyekiti, ninaamini mpaka sasa hivi imani yangu inaniambia hakuna chama chochote kinaweza kikasimama hapa Kashai kikasema diwani huyu tunampinga kwa 1 2 3, hakipo. Nilichogundua, wananchi ukifanya kazi wanaona, wao ni wa Chama cha Mapinduzi, wao ni vyama vingine vya siasa, watu wanachotaka wataka kwa nini wafanye kazi zionekane. Kwa hali hiyo, naomba tutakapoanza utaratibu wa kuzungumza na wafanyabiashara, kesho tuna vikao sokoni, kwenye ofisi, ndio mtu wa ushirikiano, na ninataka niwahakikishie wale wafanyabiashara ambao mmekuwa sokoni mmevumilia, mimi wanaofahamu tabia yangu na udhaifu wangu wote wa kibinadamu, mimi wasili rushwa, na Mungu anisaidie, si muumini wa kula rushwa, najijua. Wale wote ambao mmekuwa kwenye soko na waahidi, tumeanza kuandikisha utaratibu wa kawaida. Soko likimalizika, tutakapoweka utaratibu wetu, namba moja ni mtu aliyekuwemo ndani ya soko. Yaani hapo mtaniua. Na nimewaambia watendaji majina pia na mimi nayataka nibaki nayo na kopi yangu. Na nyie watu wa sokoni lazima mkae macho wakati tunawagawia. Kama Kambuga hakuwemo, pigeni kelele mseme huyu mmemleta kwa sababu ya fedha zake, hatukuwa naye. Kwanza tuwagawie waliokuwemo, wakavumilia, wakapata shida, wakaibiwa mali zao, wakafilisika mitaji yao. Hao kwanza tuwape thamani. Nafasi zikibaki sasa tunawapa watu wengine ambao watakuwa wamebaki. Lakini kwanza yeyote aliyekuwa ndani ya soko lazima huyo tumpe kwa nini?
Kipaumbele. Huyu ndiye ametukomboa kuhakikisha tunabaki ndani ya soko, na hilo ndugu zangu nitalisimamia. Kwa hiyo mwenyekiti, maneno ni mengi, lakini nina furaha. Unajua, ukiwa unaongoza watu ukaona mambo yametiki, ukaona lengo limekamilika la watu, unasema Mungu asante sana. Yaani kwa kweli ninasinzia napata raha. Mwenyekiti, niendelee kutoa wito. Tumeshafungua kituo cha afya. Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyepo na anayeendelea 25-30 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ametoa fedha milioni 250. Tumejenga kwa majengo ya awali, majengo yamemalizika, tumeanza huduma ya matibabu. Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa fedha milioni 300, tumenunua vifaa tiba na madawa. Kwa hiyo kwa sasa utachagua aidha utibiwe zahanati hapa au utibiwe kwenye kituo cha nini cha afya kilichopo kwenye maeneo ya Kahororo Sekondari. Ni uchaguzi wako. Kwa hiyo akina mama, Zamzam mlipokuwa mnatembea mbali, ebitwabirugiremu mwa mnatibiwa kwenu kwenye kata ya wapi? Ya Kashai. Vijana ndugu zangu, akina baba na wazee, tumieni kituo cha afya, tumieni zahanati kwa ajili ya nini? Ya matibabu. Naomba niombe kupitia kwenye mkutano wetu wa hadhara huu, ndugu zangu, wapendo wangu, naomba tuzungumzie Kashai yetu, naomba tupendane, naomba tusaishane kwa hoja, naomba tusameheane, naomba tusaidiane. Nafurahi kuona kwenye misiba tuko pamoja, tuangalie vyama vyetu, kwenye sherehe tuangalie vyama vyetu. Mimi ndio uongozi ninaotaka huo. Nataka vyama vyote tuungane, tuwe kitu kimoja, tuzungumzie maendeleo ya Kashai yetu. Kwa hiyo naomba kama kuna mtu mwingine alikuwa bado anajivuta, mimi uongozi wangu ni wa pamoja. Tuzungumzie Kashai, tuzungumzie maendeleo yetu. Ndugu mwenyekiti, nimefikiri haya yanatosha kuzungumzwa, lakini niendelee kuwashukuru sana ndugu zangu wale ambao wametupa ridhaa, na naendelea kusisitiza tuna miti ambayo tumeipanda ya palm tree. Naomba ndugu zangu, huu mti ni dhahabu, huu mti ni pambo zuri, huu mti watu walijinyima kusupport watu wa Kashai, huu mti unaongeza hadhi ya Kashai. Naomba miche ndugu zangu tuitunze. Kipindi hiki cha jua tumwagilizie maji. Mche huu ni ibada kwako. Mche huu utakutunza, unahifadhi hewa. Mche huu wa palm tree unajenga mazingira mazuri. Leo ukiingia Kashai, jinsi miti inavyoendelea kukua, utafikiria sio Kashai, labda ni mji fulani mkubwa ambao unakuwa, kumbe ni Kashai ile. Kashai tumeivisha suti inameremeta. Kwa hiyo naomba ndugu zangu wenye maduka, wale ambao mlitupa nafasi tukapanda palm tree mbele yenu, tafadhali itunzeni miche hii, itutunze, ituongezea thamani ya Kashai yetu kupendeza, na ikishakuwa mtaona faida yake, vivuli vitaongezeka, wafanyabiashara mtaendelea kupata raha, tutakaa tutacheza bao, tutafanya mazungumzo yetu kwenye kahawa, lakini chini ya palm tree. Kwa hiyo naomba kila mtu mwenye palm tree mbele ya mji wake, mbele ya barabara yake, kipindi cha hiki cha jua tujitahidi sana kumwagilizia ili Kashai yetu endelee kupendeza.
Ni shukuru kwa kweli Mheshimiwa Diwani, barabara zetu zimeendelea kuboreka, na juzi ulinieleza kwenye kikao kwamba barabara ya Mkisheni inakwenda kutengenezwa. Jamani, makofi kwa hilo. Haya yatafanyika kupitia chini yako ya uongozi wako unaoongoza ambao upo imara bila mashaka yoyote, na sisi hatuna mashaka juu yako.